Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii kutokea nchini Uganda Eddy Kenzo anakuja na tamasha lake ambalo linaitwa Eddy Kenzo Festival. Litafanyika Uganda sehemu itwayo Kololo Airstrip. Itakuwa ni Novemba 12 mwaka huu 2022, na kwa sasa ameanza kuwatambulisha wasanii ambao atajumuika nao kwenye tamasha hili, yani watashare mic pamoja na jukwaa moja, ambapo msanii wa kwanza kuthibitishwa ni kutokea nchini Nigeria, Harmonize, na alishare taarifa hii. Hii ni video ambayo Harmonize anasikika akithibitisha kwamba atakuwepo kwenye tamasha hili la msanii huyo kwa nchini Uganda, na Eddy Kenzo kusindikiza na maneno yasemayo, kakangu mkubwa Harmonize atatumbuiza kwenye tamasha la Eddy Kenzo Festival na kuomba watu wasimiss tamasha hili. Na sio hivyo tu, akamaliza kwa kumtea msanii Harmonize kama GOAT, yani greatest of all time, na kwamba anakuja Uganda Novemba 12 Kololo Airstrip. Na Harmonize pia akaja kushusha comment na kusema brothers for life, let's go, akaweka emoji love na emoji ya tembo. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa msanii Harmonize kwenda Uganda kwa ajili ya kumpa push msanii Eddy Kenzo, lakini pia huu ni mwendelezo wa kikazi kati ya wasanii hawa wawili, ukiachana tu na kushirikiana kwenye kazi ya kimuziki, lakini pia mwezi March tarehe 6, kipindi ambacho Afro East Carnival inafanyika kwa hapa nchini Tanzania, Eddy Kenzo pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitoka Uganda kuja kushirikiana na msanii huyu kufanikisha tamasha hilo. So now ni zamu ya Harmonize. Kaa vizuri kwa mashabiki wa Uganda. Hii hapa ni SNS Media.
Yo, my Ugandan people, what's popping? This is Konde Boy, straight from Tanzania, and I'm here to let you know that I'm gonna be in Uganda, Kenzo Festival. So tell your friend don't miss this November. Your boy is coming at the Kenzo Festival. Coming to support my boy. So my Ugandan people, let's meet up, let's have fun. I see you there. This is Konde Boy, Tanzanian number one.